Kongamano hili nia yake au malengo yetu na madhumuni ni kutaka kutambua mazingira ya mtu mwenye ulemavu kwa ujumla katika nyanja zote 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 ambazo zimemzunguka mtu mwenye ulemavu. Kwenye kongamano hilo tutakutana na jamii iliyotuzunguka, wataalamu, watu wa kila nyanja mbalimbali, ili waweze kujua kwa uhalisia masuala yanayowahusu watu wenye ulemavu, mazingira ambayo yanahusu watu wenye ulemavu na namna ya kusaidia kwa kila eneo ambalo tutaligusa. Maana kongamano hilo litakuwa lina wataalamu mbalimbali na watu wenye ulemavu kwa kila aina, na tunataka jamii tuelewe tuko wapi, tunafanya nini. Kila sehemu itazungumzwa baada ya wadau kutugusa au kutuwezesha kutengeneza kongamano hilo. Mwezi wa 5 tunakadiria kama tutapata sapota kwa wadau. Watu wenye ulemavu wa aina zote watashiriki, lakini pia tutawakaribisha wadau wetu waliotuunga mkono, watakuwa sehemu ya kongamano vile. Lakini tutakaribisha wataalamu wa nyanja zote, pata watu wa elimu watakuwepo, tutakuwa na watu wa afya watakuwepo, watu wa mazingira na kadhalika. Mimi nawaomba wadau watuunge mkono kufanikisha kongamano, kwa sababu sisi kama vyama vya watu wenye ulemavu hatuna ruzuku au kuandaa bajeti kuweza kualikana na kuweka mambo yetu hadharani. Kwa hiyo naomba wadau kupitia nguvu yao ya kushawishi, lakini kutoa rasilimali fedha, lakini vifaa wezeshi.
Mimi kwa jina naitwa Sweetbert Mshanga, ni mjumbe wa SHIVYAWATA manispaa ya Bukoba. Ndugu mtangazaji, mimi kwa yote yaliyoongelewa kuhusiana na maandalizi ya kongamano hili, mimi kwa ujumla, ili kongamano likishafanyika vizuri tukapata wadau wa kuweza kutuunga mkono, ndio itakuwa ni mwarobaini wa kuweza kutatua changamoto za watu wenye ulemavu hasa manispaa ya Bukoba na ikiwezekana mkoa mzima wa Kagera, kwa sababu hii tunayo kongamano tunalotaka kuliandaa ni kongamano ambalo faida zake si kwamba ni watu wenye ulemavu wa manispaa ya Bukoba tu, ni mkoa Kagera kabisa mzima, kwa sababu changamoto tunazozipata ni mkoa mzima, sio manispaa ya Bukoba peke yake, ni mkoa mzima. Kwa hiyo yote yatakayojitokeza tukafanikiwa kongamano hili ni kwa faida ya mkoa mzima.
Adivera Jonathan. Kuhusu masuala ya mawasiliano, kwa mfano simu, pamoja na kwamba tunahitaji simu, vile vile tunaomba tupate mafunzo. Tunazihitaji, ni muhimu kwetu, lakini tunahitaji vile vile tupate uwezesho wa kupata mafunzo, kufundishwa hizo simu kwa watu wasioona. Kwa tunahitaji, niombe kwamba tupate simu hata zile za kiasi bei ndogo zipatikane, lakini ambazo mtu mwenye ulemavu wasioona anaweza kuitumia kwa sauti.
Mimi naitwa Dr. Francis Rutalemwa, ni daktari mstaafu, lakini ni mjumbe wa kamati tendaji ya CHAWATA mkoa wa Kagera. Nizungumze kiafya kwa sababu ndio jamii ijue mlemavu ana changamoto gani. Tukienda katika upande wa afya, kwa mfano, mimi mwaka 2004, 22, 2003 na 2004 nilifanya utafiti kuhusu jinsi gani mlemavu anavyoweza kufikia taasisi za afya, Accessibility to health care of persons with physical disabilities in Bukoba District, Kagera Region, Tanzania. Ni kwamba watu wetu wengine anahitaji fimbo aweze kumove kwenda katika kituo cha kutolea huduma. Mwingine anahitaji baisikeli za magurudumu matatu. Mwingine anahitaji hata kibajaji cha kusaidia walemavu. Lakini pamoja na hayo, mwingine anahitaji apate bima, kwa sababu mtu kuwa mlemavu ana changamoto vile vile za kutafuta kipato. Sasa kama ana kipato kwenda kulipia inakuwa shida, lakini kama taasisi mbalimbali au wadau wanaweza wakadevelop na ni bima za kuweza kuwasaidia watu wenye ulemavu, wanaweza wakatibiwa na wenyewe wakajipatia afya bora.
Naitwa Violet Agustine, ni katibu SHIVYAWATA Manispaa. Kwa upande wa watu wenye ulemavu tunazungumzia swala la mikopo kwenye zile ofisi husika, na sio katika kwenye ofisi ya mikopo, ofisi tu, hata ofisi nyingine wawepo na watu wenye, yani wawe na yani ile Nasema special education, elimu maalum. Sio kwamba wote ni wazima. Sawa, na mtu mwenye ulemavu ni mzima na wewe ulioko pale ni mzima, lakini ili nikufikie basi nifafanulie ni jinsi gani nitakavyopata mkopo. Hivyo tunaiomba serikali kwenye ofisi husika waweke na watu ni changamoto, watu wenye mahitaji maalum wawemo mle, sio watu wazima tu ambao hawana kasoro. Sawa, binadamu wote hatujakamilika, hata yule ambaye yumo mle ndani ya ofisi hana kasoro, lakini kama wamo changanyikeni kidogo tunapata unafuu, kwa sababu akiwemo utakaa vizuri, ataniambia ili upate mkopo, sitokuzungusha. Moja, fanya hivi, njoo na passport, fanya hivi, fanya hivi, imeisha.